Hawa ni baadhi ya mahujaji zaidi ya 3,000 wanaotarajiwa kwenda kutekeleza ibada hiyo nchini Saudi Arabia katika mji wa Maka na Madina, na wamekutanishwa hapa kwa lengo la kupewa mafunzo ya kujiandaa vyema na utekelezaji wa ibada hiyo.
Kiongozi akikwambia jambo, kamata. Akikukataza, katazika. Mwalimu mwingine usimkubali, kwa sababu walimu wako wametoka huku Tanzania BAKWATA, na tushawatengeneza, ndio wanaokuelekeza na ndio waliosimamia safari yako. Sasa itakuwa ni muujiza wewe ukifika, unakuwa tena wewe unatafuta walimu wengine katika kuiona hija yako iwe njema. Hija inatengenezwa na viongozi kuwa nzuri, na viongozi hawawezi kuhakikisha kwamba hija yako wewe inaharibika wakati wamechukua dhamana ya kukuhijisha.
Insha Allah, kwa hija ya mwaka huu sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tushafunga milango ya usajili. Hatupokei tena hujaji yoyote, ila tunaruhusu kwa yule atakayetaraji kuanza hija ya mwakani aweze kujiwekea kidogo kidogo.
Tuende tukahiji, hata kama wale ambao wameshakwenda kuhiji, lakini kurudia si vibaya, maana yake wanajitengenezea nafasi ya kuingia peponi.
Na hii ni semina elekezi, lakini kule tukifika wamesema kutakuwa na semina kama nne zingine kuelekeza kila kitu, kila mahali mnapokwenda mtakuwa mnapewa maelekezo au semina ili hija yetu iwe nzuri.
Ibada hii ya hija hufanyika kila mwaka nchini Saudi Arabia katika mji wa Maka na Madina, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa nguzo tano za Uislamu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.